Ziko kesi ambazo tulizibaini, ikiwepo mwalimu mmoja akiwa anafundisha Ilungu shule ya msingi. Tulimkamata akiwa ana mahusiano na wanafunzi zaidi ya watatu, na alikuwa anafanya mahusiano hayo kwa maana anafanya mapenzi na watoto watatu, na wakati mwingine anawapeleka, anakwenda kuwalaza katika kitanda kimoja watoto wawili, anakwenda kuwafanyia mambo ya ajabu sana pale. Tukabaini na tukampeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini pamoja na hayo, yeye akenda akawarubuni wazazi, akawaambia kataeni watoto wenu hawa ili mimi nisifungwe, ninawapa fedha. Akaenda akawapa fedha bila sisi kujua, wazazi kuja kutoa ushahidi na watoto wao wakaja wakabadilisha ushahidi. Sasa maelekezo yangu nimeyatoa kuanzia leo, mwalimu yule pamoja na kwamba yeye anasema amepata ushindi kupitia kwa hakimu, simtaki kwenye wilaya yangu, atafutiwe kazi ya kufanya, aende akafundishe kwingine, lakini sio kwenye wilaya yangu. Na natoa maelekezo kwa afisa elimu wa msingi awasiliane na afisa elimu wa msingi wa mkoa, wamuondoe huyu mwalimu haraka sana kupitia katibu tawala wa mkoa, kwa sababu ni mbadhilifu, ni mtu wa hovyo, ni mharibifu sana, na amekuwa akifanya kazi hii zaidi ya miaka 7. Alafu leo sisi tunaendelea kumwangalia. Jamii inamwangaliaje kwenye maeneo hayo? Jamii inatuangaliaje sisi tunaosimamia ubora wa elimu? Na yeye ndo ni mchafuzi kwenye elimu. Kwa hiyo na wote wanaofanya vitendo kama hivyo tukiwabaini, hawana nafasi kuendelea kufanya kazi katika wilaya hii ya Magu. Endapo mtoto atapata ujauzito kule kule aliko majumbani, tutakwenda kwa muhusika aliyetoa mtoto wake, aliyempa ujauzito mtoto mwingine. Tutawachukua familia ile, kwa maana ya baba na mama waliosababisha mtoto wao akakatili ujauzito, lakini pia tutamchukua aliyepewa ujauzito na familia yake, kwa maana ya baba na mama. Watakuja ofisini kwangu, nitatoa maelekezo kwa vyombo vinavyohusika ikiwepo polisi na mahakama, ili kabla wao hawajapata maelewano ya tabia ile ya kutoroshana, kwamba kimbia utakamatwa, kwamba wewe kataa, mimi nitakuwa nimemaliza, kwa sababu nitahakikisha kwamba hakimu amechukua utaratibu wake wa kisheria, amemaliza, na anapokwenda mahakamani hukumu itakuwa imetoka. Ndio wale sasa ambao wamehusika watakwenda mkono wa sheria, na wengine ndio tutawaachia waende huko wanakoishi ili waendelee na maisha yao. Hilo ni moja kati ya hatua ambayo inaweza ikasaidia sana kwenda kuhakikisha tunashinda na hii vita. Maanake vita hii ni sawa na vita ya kiuchumi. Kama watoto wanategwa njiani hapa, kama watoto wanarubuniwa na visenti, kama watoto hawa wanapewa zawadi, lakini pia wanapewa kazi za kufanya za usiku, kama ulivyomsikia Yasini mkurugenzi wa Kivulini anasema wakati mwingine kuna disco bubu. Lakini si hivyo tu, kuna wakati watoto hawa wanakwenda kupewa visheti, wanakwenda kuuza mpaka saa 5 usiku, saa 6. Unategemea nini humo ndani? Unakuta anakuja kusindikizwa na majitu yasiyoeleweka. Matokeo yake mtoto anakatiliwa maisha yake, anapata ujauzito hapa katikati. Sasa sisi tunasimama kuhakikisha kwamba hili halitaweza kujitokeza, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasimamia, tunajenga mashule, tunajenga madarasa, lakini tunahakikisha kwamba tunatengeneza madawati ili watoto hawa waweze kusoma. Sasa kama leo yote hayo tunayafanya, alafu watoto wale ambao wanatakiwa waende shule hawaendi, tutakuwa hatujatenda haki. Fedha ya serikali inasimamiwa, inawekezwa, wafadhili hawa wanakuja kuelimisha hapo, wanatumia fedha, alafu sisi hatusimamii elimu vizuri ipasavyo. Lazima tutasimamia. Ndio maelekezo yangu ya leo, kuhakikisha tunakwenda pamoja ili kusimamia ufaulu, lakini kuondoa unyanyasaji wa kijinsia ambao unatokea kwenye jamii yangu.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.